ITV imeshuhudia dalali wa mahakama hiyo ya nyumba akitumia nguvu kutoa vitu mbalimbali ndani ya nyumba hiyo katika kutekeleza amri ya mahakama, huku mmiliki wa nyumba hiyo na majirani wakidai kuwa kitendo hicho ni cha uonevu kwa vile baraza hilo limetoa hukumu hiyo bila kusikiliza upande wa pili katika shauri hilo namba 109 la mwaka 2012.
Alivyokuja ndiye anasema kwamba anahitaji kiwanja chake. Nikamwambia banda lako lilonunua la chumba na sebule ile hapo lilishaanguka, lakini tunaelewa na zile hela ambazo tulikuwa tumekubaliana naye hakuzileta. Ina maana ile hela haikuja, tayari mkataba nao ulikuwa umeshavunjika. Sasa leo hii makoti bloka wanakuja na kutoa kama hivyo ulivyoona. Na wakati banda ndilo hili, ile ni nyumba ya vyumba viwili na sebule. Hakimu Ilanga huyu mwenyekiti wa ardhi amekuwa ni mtendakazi wa ovyo. Serikali tuangalie, ituletee mwenyekiti mwingine. Hatumtaki, hafanyi mambo, hatendi haki.
Kiwanja hiki kimeleta matatizo makubwa sana, kwa sababu muuzaji aliuza ni kibanda, lakini leo hii mnunuzi anadai nyumba, na nyumba yenyewe ni ya vyumba vitatu na sebure. Sasa kwa hiyo ilikuwa inatakiwa nyumba ikatwe, chumba kimoja na sebure ndio mnunuzi achukue. Imeletwa SAMAS tarehe 19, tarehe 20 tayari baraza linahamia kwenye tukio na bila kumsikiliza mlalamikaji. Tumeenda Mwanza kufungua kesi kule, ikabidi jaji aitishe mafaili yote yatoke Musoma hapa yaende Mwanza, lakini mpaka leo hii faili hata moja halijaondoka. Tunashangaa hapo hapo wameshakuja makoti broka, hamna cha polisi wala cha mwenyekiti wa mtaa wala mtendaji wala barozi, na kuingia ndani na kuanza kubomoa nyumba na kutoa vitu vyote nje.
Banda alilouziwa ni hili hapa la chumba kimoja na sebure, lakini nashangaa anakuja kwenye nyumba yenye vyumba vitatu na sebure, anasema aliuziwa nyumba ikatwe. Sasa mi nashangaa nyumba itakatwaje?
Wakati dalali huyo akitekeleza uamuzi huo, ITV imeshuhudia waraka wa Mahakama Kuu kitengo cha ardhi namba 20 wa mwaka 2012 ambao umetolewa Desemba 4 mwaka huu ukitoa amri ya kusimamisha uamuzi wa awali wa baraza la nyumba mkoani Mara ili kutoa fursa kwa kusikilizwa upya shauri hilo, amri ambayo pia imepuuzwa. Mimi ni George Marato, ITV Musoma.